Bana, leo tulikuwa Serena na uzinduzi wa msimu wa sita wa Samakiba Foundation umezinduliwa leo na Alikiba.
Yeah.
Hii ni Nifate na mechi ni mwezi wa saba, si ndio Ali?
Yeah.
Sasa tuna mengi ya kuzungumza, lakini kwa uchache tu, labda kwa nini imekuwa mwezi wa saba na kwa nini imekuwa kama desturi mwezi wa sita, sio wa sita, wa saba?
Ni mapumziko mazuri sana mwezi wa saba, japokuwa mwezi wa sita pia unakuwa na mapumziko, lakini kwa activities zimekuwa nyingi sana kutokana na wachezaji kupata wakati wa kupatikana, lakini vile vile tumeona ni kwetu inakuwa kama ni sikukuu 7/7, unaelewa, mwezi wa saba na nini vitu kama hizo.
Yeah.
So si hatukuona kwamba tuko katika bad timing.
Okay.
Nadhani June July inakuwa inaleta wageni wengi, kunakuwa na population ya watu wengi ambao hali ya hewa pia inakuwa iko cool na nini, watu wanapenda kuja kusaidia.
Hali ya hewa pia.
So tumewapa hiyo chance.
Yeah.
Yeah.
Sawa, nimeona kidogo umezungumzia swala la wasanii wenzio kushiriki na tumeona Harmonize aliraise tangu msimu uliopita na msimu huu ni mpya mwingine huu.
Ndio. Yeah.
Unatamani iwe timu Kiba, timu Samatta?
Atakayoipenda yeye. Atakayoipenda yeye poa, mimi namsupport kwa sababu pia ningependa wasanii wenzangu pia waweze kujitoa katika hili kwa sababu hili jambo ni la kila mtu.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Na kufanya mawasiliano labda kwa hiyo labda.
Hapana, sijafanya mawasiliano, lakini Marioo nimewasiliana naye na amesema Marioo atakuwepo.
Yeah, okay.
Pia kuna wasanii wengine pia atakuwepo.
Sawa. Niongezee hapo kidogo. Juzi tumeona huko Marekani, of course ameenjoy sana nyimbo ya Mahaba ya Harmonize, alikuwa anaenjoy ngoma ya Mahaba, akacheza sana wakati anafanya mazoezi na nahisi umeona clip hiyo. Una chochote cha kumsema mwambie?
Mziki ni mziki tu. Mziki hata mimi pia napendaga mziki wake pia. Na kitu gani cha kumwambia wakati anakuwa anasikiliza mziki mzuri.
Okay.
So yeah, kwa sababu sisi ni wanamuziki tunaijua muziki mizuri.
Yeah.
Yeah.
Labda utamani kufanya remix ya Mahaba naye,
Na not now. I mean labda nyimbo nyingine.
labda nyimbo nyingine. Sawa, nimalizie hili hapa moja.
Yeah, lakini sio sasa hivi.
Tumeona leo tumekutwa na msiba wa Membe ambaye ni mwanasiasa mkongwe wa Tanzania.
Yeah.
Kwa wewe, kwa sababu ni msanii na pia umefanya kazi na wanasiasa wengi, hili limetukuta wote, labda chochote yale ambacho.
Kikweli Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu baba yetu, mzee wetu Membe. Alikuwa ni mwanasiasa kweli. Yeah. Ndio hicho ambacho naweza kusema kwa sababu sijamjua zaidi, lakini nia yake nadhani na Tanzania sielewi, wanajua serikali, lakini kiukweli nimesikitishwa pia amenigusa.
Okay, sawa.
Nawapa pole familia na watu wake wa karibu. Mwenyezi Mungu azidi kuwatia subra.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa. Kidogo tuzungumzie swala la kilimo hapo.
Sawa, haraka.
Nyanya ni wapi? Shamba liko Dodoma au wapi?
Shamba liko Dodoma. Bwana, simu yangu iko wapi bwana?
Abdukiba nayo.
Okay, thank you. Kilimo, yes, kilimo kinalipa kaka.
Yeah.
Mimi nataka nikuchukue nikutoe huku. Utaendelea kufanya hii shughuli yako kama kawaida, lakini lazima uwe na shamba bro, uweze kulima kwa sababu hii kazi haikubani kulima.
Kweli.
Kwa sababu mpaka kupatokee tu matukio, lakini vile vile kulima unaweza ukaenda shambani, kalimisha, ukafanya kilimo cha kisasa cha kibiashara. Hayo hayo mazao ya chakula, lakini yamekuwa mazao ya biashara sasa hivi.
Kabisa.
Yeah. So tulishe dunia tu kwa staili hii.
Kabisa. Umekuwa ukifanya hii shughuli ya kilimo muda gani?
Siwezi kuambia muda gani, lakini kinalipa sana.
Mbona tukutana?
Kwa sababu utaanza kunifuatilia.
Hamna.
Na mimi sitaki kufuatiliwa.
Sawa, lolote kwa Marioo leo na siku yake.
Yeah, Marioo leo kiukweli sitokosa pale. Na ningependa watu wote tukutane pale. Marioo anafanya vitu vizuri sana na ananimpress. Kijana mdogo lakini anafanya mambo makubwa na bidii yake inahitajika kumuunga mkono kwa sababu anachokionyesha ni kutufurahisha tu.
Yeah, kabisa. Okay. Kabisa.
So mimi naona ni jambo zuri analolifanya na yeye kwake ni kama shukrani kwa watu. Kwa let's go and do it.
Okay, sawa. Video ya Mahaba?
Let's go and see him. Unaitaka video ya mahaba?
Nataka.
Soon.
Sawa, tunashukuru sana.
Karibu sana.
Sawa.